Tujaribu kutazama lile goli ambalo Shikalo amefungwa. Lawama nyingi sana zinaenda kwa Shikalo mwenyewe kwamba huenda angekaza kidogo labda angeweza kuchomoa lile goli. Legendary, wewe unalionaje lile goli?
Uzembe wa Shikalo moja kwa moja, kwa sababu ule mpira umesafiri kwa umbali mrefu bila kikwazo, yani site yake ilikuwa haijazibwa na mchezaji yeyote.
Kwamba alikuwa anauona.
Ameuona mpira na umekuja pale pale, tofauti na bao ambalo juzi alifunga Shabalala. Kule ule mpira ulikuwa umekwenda mbali sana kwenye engo mbali, lakini kwa nani kwa Shikalo ulikwenda kwenye mikono yake pale pale, na alikuwa anajaribu kujump. Sasa sijui alikuwa anaruka kwa nini, ulikuwa ni mpira wa kuupoza kidogo na kudaka. Ameuona, yani umesafiri kwa umbali ambao ameuona. Yule goalkeeper wa Gwambina bao alifungwa na Shabalala aliuona ule mpira, lakini ulikwenda ulipelekwa mbali sana.
Kasi kubwa sana.
Goalkeeping ya Shikalo ina matatizo. Na si lango la Yanga aliko salama.
No.
Mimi kila nikiangalia
Na kwa nini alitumika Shikalo? Kwa nini sio Metacha?
Metacha.
Metacha hivi karibuni alikuwa na matatizo ya kifamilia. Nafikiri alivyoondoka Shikalo alivyokuwa golini, kuna performance kama za mechi mbili tatu hivi Shikalo alikuwa anacheza vizuri.
alifiwa na mtoto wake.
Kwa hiyo nafikiri hata kocha akaona kwa nini ambadilishe.
Twende na huyu.
Ya, licha ya kwamba katika kila mechi anaweza akafanya saves za hatari tatu alafu bado kuna kosa anaweza akalifanya
Twende na huyu.
No.
na lisiadhibiwe. Kwa mfano jana kuna mpira mmoja wa cross ulipigwa, ni kama vile alivyotaka alivyofungwa Daniel Mgore wa Biashara, alivyofungwa na Yakuba. Ilipigwa cross na Adeyum, golikipa katoka bila hesabu, mpira umempita Yakuba tu kategesha tu kichwa pa kambani. Na jana imepigwa cross vile vile, Shikalo tu katoka bila hesabu yote, mpira kaukosa. Kwa bahati nzuri kulikuwa na Kibwana nyuma yake akaugonga kichwa, mpira ukawa kona. Vinginevyo labda aliyekuwa nyuma yake nafikiri ni Nado, sijui angeweza kumalizia ule mpira anafunga. Kwa hiyo anaweza akafanya saves fulani kama alifanya saves ya free kick aliyopiga Gray Morris, alafu bado akakupa kama ile tena ya Prince Dube. Of course unampa credit Dube kwa sababu huwezi kufunga goli kama upige on target. Kwa hiyo cha kwanza unamsifia Dube kapiga on target, lakini kwa golikipa wa standard ya Yanga ule mpira sio ya Yanga. Yaani hapo kwa niweke vizuri, sio tu standard ya Yanga, golikipa wa standard ya ligi kuu, ule mpira lazima usave.
Lazima usave. Tena ni easy save.
Ule mpira lazima.
Anaweka tena kwa Dichomo, lakini inakuja pasi nyuma ile. Aggrey Morris anakaa imara, amgonga ninja mgongoni. Dube anajaribu shuti la mbali ile, goli maridadi kweli kweli, umbali mrefu Dube kageuka moja tu anaweka kwenye nyavu. Anauliza, kwani mnasemaje? Kwani mnasemaje? Usiku Dube anamuuliza Faruku Shikalo, kwani unasemaje? Shuti moja tu, kombora moja tu. Yanga waamini wanachokiona. Alikunjuka mbali kweli kweli, mita kama 35 hivi, akanyosha mkwaju kwa mguu la kulia. Kipa wa Yanga Faruku Shikalo akikunja sura kwa hasira, nyavu zinatabasamu zinasema hewa, hatukucheka muda mrefu. Upande wa pili anaweka tena kwa Dichomo.